Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya biashara kama ambavyo unaweza kuona, lakini pia inaweza ikawa ni nyumba ya kuanzia maisha, kwa sababu unaweza ukaishi katika unit moja na unit zingine ukawa za biashara. Ramani yetu hii ni nzuri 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 ya kisasa kabisa, na imeweza kudesainiwa kisasa kuhakikisha kwamba inakuwa na vitu vyote muhimu ambavyo mpangaji au mtu ambaye atataka kuja kuishi kwako basi atakuwa anavihitaji moja kwa moja. Ramani yetu hii tumeweka video hii kama 2 in 1. Kuna view aina mbili. Kuna view ya kwanza ambayo ndio hii ambayo nakuelezea sasa hivi, lakini view nyingine itakuja hapo mbele. Baada ya kumaliza view hii, basi tutakuja na view nyingine ambayo nayo pia utaiona kwa kila aina ya picha zitakuwa zimeonyeshwa katika engo zote, kuhakikisha kwamba unalielewa zaidi jengo hili na unaelewa kile ambacho mimi ninakueleza hapa. Unaweza ukapata video hizi katika channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo ni kusii, unaweza kusubscribe katika channel hii ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Lakini pia tunapatikana mitandao mingine ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Visket. Huko unaweza kupata ramani kama hii na ramani zingine nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Kila siku tunaweka kazi tofauti tofauti, kwa hiyo karibu sana ili uweze kufikiwa na kazi nyingi, lakini pia uweze kutazama kazi ambazo tunaendelea kuzifanya kila siku. Na kazi hizi tumekuwa tukizifanya kulingana na mahitaji ya wateja wetu, vile ambavyo wao wanahitaji na vile ambavyo sisi tunafanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yao ya kumiliki nyumba za ndoto yao, lakini pia tunaboresha mawazo yao kuhakikisha kwamba yanakuwa kisasa zaidi pale ambapo mawazo yatakuwa kidogo yana baadhi ya vitu vya kufanyia maboresho. Lakini pia pamoja na kwamba tunafanya maboresho, tunahakikisha kwamba maboresho yale yanakuwa yameridhiwa au mteja ameridhia kwamba katika maoni yake basi yafanyiwe maboresho. Ramani yetu hii ina upana wa mita 23.7 na urefu wa mita 12.3. Jumla ya vyumba vitano vimehusishwa katika ramani yetu hii, lakini pia ni unit moja yenye pati tano. Katika unit yetu tuna chumba sebule, chumba na sebule. Ina maana chumba kinakuwa self, alafu sebule pamoja na jiko. Hiyo imetokea mara tatu. Lakini pia tuna chumba ambacho ni self chenye jiko lake ndani yake, hiyo imetokea mara mbili, na public toilet yetu. Kwa hiyo unaweza kuona ni ramani simple ya kisasa kabisa ambayo kila mtu anahitaji kuishi katika nyumba ya namna hii. Kwa maana mtu ambaye mwenye uwezo wa kupanga katika chumba na sebule, basi kila mtu anatamani kupanga katika chumba na sebule, lakini iwe na vitu muhimu, kwa maana ya kwamba chumba cha sebule iwe ni self, lakini pia kuwe na jiko au sehemu ambayo mtu anaweza akafanya akapika bila kuathiri sehemu nyingine au vitu kuonekana katika sebule. Kwa maana kwamba hata ukipata mgeni kukutembelea, sio mgeni amefika sebuleni basi ataanza kuona vyombo hapo, aone store yako hapo umeweka vyakula vyako hapo, basi inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo tumeweza kuhakikisha kwamba tuna design ramani ambayo ni ya mpangaji, lakini mpangaji ambaye anakuwa na hadhi yake au mwenye hadhi ya aina yake, kwamba ana uwezo wa kukaa sebuleni, lakini pia ana jiko lake maalum kwa ajili ya kupikia chakula chake, lakini pia chumba chake ni self pia. Kwa hiyo hiyo ni ya msingi zaidi na tumeweza kuzingatia vitu muhimu kama hivyo. Katika single bedroom zetu tumehakikisha kwamba hata mtu atapanga katika chumba ambacho ni self peke yake, ambacho hakina sebule, basi atakuwa na huduma ya jiko ambayo ni inasimama peke yake. Kwa hiyo anakuwa na huduma ya jiko ambayo inasimama peke yake na sehemu ya kulala. Kwa hiyo utakuwa na sehemu ya kulala na sehemu kwa ajili ya jiko. Sio mtu ambaye anaishi katika chumba ambacho hakina sebule basi chumba hicho ndio kiwe sebule, hapana. Kiwe una uwezo wa kuweka makochi yako katika chumba chako, kuweka kitanda chako sawa, lakini pia vyombo na jiko sehemu zingine vyote viwe na sehemu yake, kwa maana kwamba sehemu ya kupikia iwe ya sehemu yake, kwa kuhakikisha kwamba usalama pia wa nyumba yako unakuwa ni usalama mkubwa, kwa maana kwamba unaweza ukajikuta imetokea hitilafu jikoni, basi hasara inapatikana ya nyumba nzima. Kwa hiyo kuepuka hilo, tumehakikisha kwamba tunazingatia na kutengeneza ramani ambayo ni nzuri, kuhakikisha kwamba mtu atakayejenga nyumba ya biashara kwa ajili ya kwa wapangaji anajenga kwa usalama, kuzingatia usalama wa nyumba yake, lakini pia usalama wa wapangaji wake. Kwa hiyo hapo mbele tunaenda kuona picha za jengo hili katika kila engo, kila kona. Na kama nilivyoweza kukuambia pale awali kwamba jengo hili tumelidesign kuhakikisha kwamba lina view aina mbili. Kuna view ya kwanza ambayo ndio hii, picha zake zinaanza hapa kama ambavyo unaweza kuona. Lakini kuna view nyingine ambayo picha zake zimetengenezwa kivyake na ni view ya aina yake tofauti na hii. Kwa muundo wa bati tumeweza kutengeneza muundo mwingine wa paa.
Kwa ramani ni hii hii, lakini muundo wa paa unakuwa ni tofauti. Hizi ni picha ambazo zinaonekana kwa kila engo, kila upande wa jengo letu, kuonesha kwamba jengo letu hili limedesainiwa kwa namna ipi. Ni mambo gani yameweza kuzingatiwa kuhakikisha kwamba jengo hili linazingatiwa. Na pamoja na kwamba unavyoona mbele hapo, jengo letu limehakikisha kwamba kila mtu anayeishi katika apartment yake anakuwa ni inajitegemea. Hakutakuwa na mwingiliano sana, kwa kumekuwa na kuta ambazo zinatenganisha apartment hizi. Kwa hiyo ramani hii imedesainiwa kwa mahitaji ya mteja, kama ambavyo tumekwisha kukuambia katika video zilizopita. Sisi tunatengeneza ramani kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kile ambacho mteja anahitaji basi ndio hicho ambacho sisi tunakifanya, kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za baadhi ya wateja wetu ambao wamekuwa wakitamani kumiliki nyumba za ndoto zao, iwe ni ya kuishi, iwe ni ya biashara. Sisi tuna design kila aina ya jengo. Unaweza kuwa ni jengo ambalo unahitaji lijengwe kwa maana ya tofali, lakini pia kuna majengo mengine ambayo hayajengwi tofali, inaweza kuwa ni design ya mbao. Design yoyote ile bali sisi tunafanya. Kwa hiyo usisite kututafuta, unaweza kutafuta kwa namba 0758 260 690, 0758 260 690. Tunapatikana muda wote, unaweza kututafuta, lakini pia tunapatikana WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ambayo ni 0758 260 690, 0758 260 690. Huko unaweza kutupata na ukatupatia maoni yako. Tunapokea maoni ya kila mtu kuhakikisha kwamba tunaboresha kazi zetu na kazi ambazo tunaendelea kuziweka zinakuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo nimerudi katika ramani hii kuendelea kukuelezea kwamba ramani hii ni nzuri na ya kisasa kabisa. Vipimo vyake ni vya size ya kawaida, sio vikubwa sana na wala sio vidogo sana, kwa sababu nyumba ya mpangaji ina size zake, ina standard yake. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba nyumba hii inakuwa na standard ya kawaida, lakini pia ina baadhi ya vitu vyote muhimu. Kwa maana kwamba tunapokuwa tunajenga nyumba ya biashara, tunatakiwa kuhakikisha kwamba hata leo mpangaji akiondoka, basi kesho tunaweza tukapata mpangaji mwingine, kwa sababu nyumba hii ni ya biashara, haitaki kukaa wazi. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba kila kile ambacho mpangaji anakihitaji au anakipenda tumekiweka katika nyumba hii ili kuhakikisha kwamba nyumba hii inakuwa na maana sawa kama tulivyokusudia. Picha zitafuata za muonekano wa 3D kuonesha pande zote za jengo letu, lakini pia hata ile ya ambayo ni view ya pili nayo pia itakuja kuonekana vizuri sana hapo mbele. Na nikukumbushe pia usisite kutufollow katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Kwingine huko kote unaweza ukasearch kwa jina la Makazi Mpanda, iwe ni Facebook, Instagram, mtandao mwingine wowote ule ambao unaotumia. Ukiandika Makazi Mpanda unatupata kirahisi sana, na unaweza ukaview kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka huko. Pengine unaweza usipendezwe na moja ukapendezwa na nyingine. Tunazo unit tofauti tofauti za kupangisha kama hizi. Tuna ramani huko ina unit 5 katika kiwanja kimoja. Kumbuka hii ni unit moja, nyingine ina unit 5 katika kiwanja kimoja. Kwa hiyo tumeweza kudesign ramani tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya watu ambayo tunayapata hapa ofisini kwetu. Kumbuka na wewe unaweza kutupa mahitaji yako tukadesign kile ambacho wewe unakitaka. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba kile ambacho wewe unakifikiria sisi tunakifanya katika uhalisia na kuifanya idea yako kuwa moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuvutia na vyenye muonekano mzuri. Zinazofuata ni picha ambazo zinaonyesha jengo hili kama ambavyo nimekwisha kukwambia, lakini pia kuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia hapa. Katika usalama wa kila jengo umezingatiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu chumba na sebule, mtu anayeingia katika nyumba yako basi hawezi akajua jiko liko wapi na kuweza kutazama vitu ambavyo viko jikoni. Lakini pia katika vyumba vyote, katika master bedroom tunaweza kudesign kuhakikisha kwamba hata kama usafi utakuwa ni duni katika chumba chako, basi harufu haiwezi kurudi na ikaja katika eneo ambalo wewe unalala. Tumeweza kudesign na kuhakikisha kwamba mlango unaoingia chooni ni mlango ambao hautokei eneo ambalo wewe unalala. Kwa hiyo inakuwa ni salama kwako. Lakini pia sio kwamba napozungumzia hili inamaanisha kwamba usafi hautakiwi kuimarishwa kwa kiwango kikubwa. Unatakiwa kuwa msafi kuhakikisha kwamba eneo ambalo wewe unaishi linakuwa ni salama kwako wewe na kwa anayekutembelea, lakini pia usalama kwa jengo na kwa kila kitu ambacho kinakuwa kinapatikana katika jengo hilo. Picha zinazofuata zitakuwa ni za 3Ds kama ambavyo unaweza kuiona. Unaweza kuzifuatilia, kuzitazama zote mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kuna view nyingine ambayo inaonekana hapo mbele. Nikusihi usisite kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa unaweza kutazama picha hizi na zingine ambazo zinaendelea kuonekana hapo mbele. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.